Bongo 24 niko na my brother TinWhite. Tuzungumza naye kwa sababu leo tunakumbuka kwamba ni siku ambayo brother yetu Zimwi tumekutana naye. Tutamalizana naye hapa wakati anaanza harakati za kuondoka.
Unapajua?
Bwana.
Tunaenda pale tunazunguka hivi kama tunaenda la kuu.
Kati za kuondoka ndio kwa zinaendelea. Bongo 24 lazima tukupe exclusive ya brother yetu TinWhite bwana kuhusiana na brother yetu Zimwi.
Lazima unatembea kulia.
Brother vipi?
Shwari shwari kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, naona leo mmeamua kwa comedians wote kuja kukutana kwa ajili ya mchekeshaji mwenzenu, ndugu yenu huyu Zimwi. Lengo na madhumuni ni kuweza kupata msaada. Bwana, hivi wewe TinWhite, ilikuwa ni kipindi gani ambacho ulipata taarifa za userious wa ugonjwa wa Zimwi?
Ni muda mrefu ndio maana tukasema tuna miaka miwili tunahangaika na Zimwi mpaka imefikia hatua sasa ibidi tulilete katika hadhira tuweze kusaidiwa na wananchi na serikali kwa ujumla au yoyote ambaye anaweza kusaidia, kwa sababu maji yashatufika shingoni tayari, unajua. Na umesikia pale msemaji wetu Bwana Mkono anazungumza kwamba na dozi tatu tofauti na kila dozi moja gharama yake kwa mwezi ni 700,000. Kwa sisi kama sisi na sana yetu mnavyojua tumepambana mpaka tulipofikia sasa, tunaona tutakwenda kuuza hata magari yetu ili mradi sasa tumtibie mwenzetu. Hata kama una kiwanja chako uuze, lakini kumbe kuna Watanzania ambao wanafurahia kazi zake, kuna serikali ambapo wanaona kazi ya Zimwi. Tujaribu basi kumsaidia mwanetu, ndugu yetu, mwananchi aweze kurecover hali yake. Yeah.
Matabaka yanatofautiana sana kwenye kazi zenu kwa sababu kuna watu wakimwangalia TinWhite wanasema ni moja kati ya comedians wakubwa na alipingiki hilo, na anafanya kazi nzuri sana, na of course kazi zake nzuri pengine zinaendana na kipato chake na kila kitu. Wewe kama wewe kwenye swala la msaada umejipangaje, au kuna msaada gani ambao kibinafsi ushaenda ukitoa uongozi wa comedian?
Sisi tushatoa msaada sana, na mimi mwenyewe binafsi nishatoa mara nyingi, umeelewa? Zimwi ni msanii wa Tanzania, ushaelewa? Sio msanii wangu mimi tu peke yangu, mimi mwanangu mimi tu lazima nimsaidie kila siku kwa sababu sisi tunafanya hizo kazi. Hapana, kuna watu pia wapo katika hiyo tasnia yani ukiangalia tayari yupo katika mzunguko wa Zimwi, umeelewa bwana? Kwa pale mimi nilipotoa pamefikia kipindi sasa inakuwa ngumu tena, umeelewa bwana? Kwa sababu sasa sanaa ilivyo kwa upande wetu nafikiri wote wanaijua. Kila kitu kinajulikana, kipo wazi. Watu wa kubani CD wapo kibao. Umeelewa bwana? Watu wanadurufu kazi zetu wako wengi. Kwa hiyo kipato chetu kinakuwa ni kile kile cha kuungaunga mwana, na sisi tuna familia zetu, tuna watoto, kuna mashule, kuna kodi, kuna nini. Kwa hiyo hela bado inakuwa haitoshi. Kwa sababu mwamba hizo dawa tulizozungumza, lakini pia bado anatakiwa apelekwe India, labda abadilishwe moyo ndio awe sawa. Lakini kwenye kubadilishwa moyo peke yake, hiyo ni issue ya miaka 3 mpaka 4 ujue bado mpaka aje kurecover kabisa. Sisi tunaweza wapi? Hatari wewe. Kwa hiyo ndio maana tumelirudisha kwa serikali, kwa wananchi. Yaani kama tumerudisha mpira kwa kipa.
Ataamua aanzie hapa au aanzie mbali.
Apige mbele ya of course. Yeah.
Si kwa sababu Watanzania wanaliona hili swala. TinWhite wewe ni moja kati ya watu ambao umekutana pia na watu wengi, kwa sababu kama ni miaka miwili nyuma Zimwi alikuwa anaumwa na ilikuwa ni serious. Pengine katika miaka hiyo miwili TinWhite ulikuwa ndo miaka ambayo pia ulikuwa ukikimbiza kinoma noma, na umekutana na watu wengi katika industry pengine ndani na nje. Pengine kwa msaada wa pamoja Bongo Flava, sa serikali, Wizara ya Afya, kwa pamoja waweze kuwa na wito, pengine mkifanya kikao cha pamoja kasaidiana kwenye hili swala.
Na ni kweli anachokuzungumzia, kwa sababu sisi wote tupo kwenye tasnia moja. Yaani sio tu watu wa Bongo Flava peke yake au Bongo Movie, hata wacheza mpira pia, kwa sababu pia Zimwi naye ana timu zake ambazo anazishabikia hapa Tanzania. Pia wajaribu kuangalia watu tofauti tofauti ambao wanamfuatilia Zimwi, wajaribu kuangalia wanaweza kumsaidia vipi ndugu yetu ili aweze kukaa sawa. Naamini anaweza katokea hata mtu mmoja akasema bwana, hilo swala mimi nalivaa. Na bwana kuna kampuni fulani ikatokea, bwana hilo swala mimi nalivaa, tunamtibia bwana Zimwi mwanzo mwisho, kila kitu mpaka kinakaa sawa. Tutashukuru na tunategemea hivyo, tunategemea zaidi kutoka kwao. Yeah.
Pengine Zimwi Mungu akamjalia akapona, tunaona kazi yenu kati ya Koela Zimwi.
Yeah, of course. Yeah, kwa sababu tushafanya movie nyingi na pia ikitokea kama hivyo ameshapona tutafanya naye tena. Sababu ni ndugu yetu. Yeah, na atakuwa zaidi lazima tutamfanyia movie yake Zimwi, tutafanya. Mimi mwenyekiti wa Bongo Comedy nazungumza, tutamfanyia movie yake free kabisa. Yeah.
Mfanye remix.
Yeah, remix ya.
Movie mshaye kufanya huko nyuma.
Tufanya movie nyingi sasa tuangalia, kwa sababu hebu tufanye kitu kipya. Kwenye movie hakuna remix.
Shukrani sana bwana.
Haina noma ndugu yangu. Poa poa, pamoja sana.
Bwana, huyo ni TinWhite. Yeye ni mwenyekiti wa comedians wote Tumama, na hii ni Bongo 24. Allah mjalie Zimwi apone. Ndugu zangu, mjitokeze kwa ajili ya kuweza kumsaidia Zimwi, kwa sababu nyinyi ndo ambao mmeombwa msaada. Chochote ambacho tuko nacho, Zimwi anakaa Sabasaba Mbagala, ukifika tu pale bodaboda yote anakufikisha kwake kwa ajili ya kutoa msaada. Mpaka wakati mwingine, chao chao.